Wewe njoo hapa. Wewe. Hakikisha unamleta huyo.
Sasa bosi, jamaa ameniacha bwana.
Anakuachaje?
Ah, dogo bwana.
Anakuachaje mtoto mdogo kama yule?
Dogo anaonekana hii mitaa ni mwenyeji sana yani. Yaani mistake imetokea tu namkimbiza, sijajua ameingia mtaa gani.
Wewe anakuachaje? Wewe anakuachaje mtoto mdogo kama yule? Wewe anakuachaje wewe? Ushaanza kuwa mzembe sio?
Ni mistake imetokea. Hapana bosi. Unajua mimi ni mwaminifu kwako. Sijawahi kukufelisha hata siku moja.
Sitaki uzembe kama huo. Siku nyingine sitaki uzembe kama huo.
Sawa bosi.
Wewe kichefuchefu, nakuomba mara moja. Njoo. Maana nikikuita jina zuri nitakuwa nimekupendelea sana. Maana wewe ni kichefuchefu. Vipi?
Safi.
Kulikoni mpaka maeneo yetu?
Hamna, mimi nilikuwa napita tu.
Unapita. Njia nyingine hamna mpaka njia ya hapa mtaani kwetu, si ndo maana yake?
Hamna.
Mmeshaambizana wewe bwana wako mje hapa, si ndo hivyo?
Basi samahani, mimi nilikuwa sijui kama ni mume wako.
Mlijua mimi nimeondoka eh? Hey, nimejaa lele lele hapa, niko kama pishi la mchele vile. Niko hapa. Kama ulikuwa unajipitisha hapa njia yako ukajua mimi sipo, ndo niko hapa mwanamke mwenzio. Si unanielewa? Tena ukome kupita njia hii.
Samahani, mimi nilikuwa napita tu yenyewe hapa nina majanga kibao yananiandama.
Majanga yapi?
Hamna, kuna brother fulani hivi namtafuta anaitwa Stino. Sijui kama unamjua, ushawahi kumsikia.
Stino? Unamtafutia nini huyo Stino?
Stino alitutoa kijijini na akaniambia kwamba huku mjini kuna kazi. Nilipokuja huku mjini akanipeleka kwa huyo bosi, lakini bosi mwenyewe kazi alionipa ni kazi ngumu sana.
Kama ipi?
Nimeshindwa kuifanya kazi ya kuact kama mlemavu nimtafutie hela. Lakini katika kufanya kazi ikatokea changamoto kidogo, nikaogopa, nikakimbia, nikaacha lile gari. Lakini nilivyorudi bosi anaanza kulalamikia kwamba nirudishe gari. Nimerudi nimelitafuta lakini nimelikosa. Hapa nilipo namtafuta Stino, simjui. Labda anaweza akaenda kuongea na yule bosi ili akija bosi akanisamehe kuhusu lile gari.
Pole sana mdogo wangu. Umekula?
Hapana, bado hata sijala.
Hebu njoo kwanza nikupe chakula, afu then tujue tunampataje huyo Stino. Sawa? Karibu.
Eh, hali vipi? Marahaba, vipi jambo kabisa? Da, hapa safi, sijui wewe huko. Ehe, sasa mjomba. Bwana ili swala bwana. Hapa bwana, kwa kweli, kwa kusema ukweli bwana, huko kijijini huko sisi bwana hatuna raha kwa kweli. Ndugu yako yule pale yule na hadi mimi mjomba wako. Yaani kwamba huko tumekaa hadi sasa hivi leo juu hatujui matokeo ya huko na ripoti zitakuwaje mjomba. Eh.
Sasa mjomba bwana, inabidi bwana ujitahidi bwana. Ujitahidi mjomba. Aya basi sawa mjomba. Tunaomba bwana. Aya sawa mjomba.
Wewe umependeza.
Unywele hadi la.
Wewe mwenyewe umependeza dadangu.
Sikushindi wewe. Yaani nywele imenyooka.
Amna bwana.
Haya, ngoja tupambane hivyo hivyo na maisha yetu yani.
Maisha yenyewe magumu.
Lakini unywele ila unywele umependeza sana.
Kweli dadangu. Aya, asante, nashukuru dada. Wewe mwenyewe zako umezifunga tu huko, hutaki kuziachia.
Kwa nywele gani? Unywele hadi naonea wivu.
Kweli. Hata wewe mwenyewe umependeza dadangu.
Matatizo matupu mdogo wangu.
Hamna hata cha matatizo dadangu.
Acha tu tupambane na maisha yetu wenyewe haya, tumekula tujala. Ni nani? Karibu. Karibu.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Marahaba, hujambo?
Karibu.
Asante.
Karibu kae. Nikusaidie nini?
Nimekuja, nilikuwa naomba msaada.
Msaada gani?
Msaada hata kazi za ndani.
Kazi za ndani. Kama ipi?
Kuosha vyombo, hata kufua nguo.
Si unaona jinsi tulivyo hapa? Kusema kweli, hatuna vyombo vichafu wala nguo chafu. Labda kuna lingine nikusaidie?
Hapana, naomba basi maji ya kunywa.
Leo maji hata hayajatoka. Si wenyewe hapa tumekaa tunasubiri maji yatoke. Hayajatoka na si wenyewe tu hatujanywa hayo maji kuanzia asubuhi mpaka saa hizi. Sawa?
Sawa, asante.
Haya. Karibu. Pole.
Kisha.
Ninachohitaji kwako nielekeze mahali ninapoweza kumpata bosi wako.
Okay, sawa. Hapa tutakuwa tumekaribia. Tunapoishi nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu ndio tutakuwa tumefika nyumbani. Maana ndio nimemwacha sasa hivi natoka.
Sawa. Asante kwa ushirikiano wako.
Dada, hivi unaonaje turudi tu kwa mdogo tukaombe msamaha? Mimi maisha ya dada nimeyachoka ya mtaani. Hatuelewi wapi tunaelekea.
Yaani kurudi tena kwa mdogo kuomba msamaha, hapana. Watu
Dada, twende tu, bora tuombe msamaha. Sasa hivi tunaelekea wapi?
Wewe mdogo wangu tutapambana hivi hivi.
Tuondoke.
Mjomba. Mjomba. Shikamoo.
Marahaba, salama.
Salama kwema?
Kwema kabisa, sijui uko.
Safi kabisa.
Alhamdulillah.
Ah, subiri nikae kwanza hapa kidogo. Maki safari ni ndefu. Namuulizia rafiki yangu Rajabu, maka aliniambia ana matatizo ya dada yake kupotea.
Rajabu. Rajabu hapa hajafika lakini sijui hajafika bado lakini atakuja pia.
Unafahamu labda ameenda wapi?
Hapana, kwa kweli sijui wapi amekwenda. Yupo katika shughuli zake tu zinginewe.
Sasa mjomba, akirudi Rajabu, mwambie anitafuta, anipigie simu. Maana asisite kunipigia simu, kuna maswala kidogo tutayaweka sawa.
Sasa kwa maana hiyo mjomba, Endapo kama atakuja nitamwambia labda nimpe ujumbe kwamba nani alikuja au nani anamuita.
Ngosha.
Oh, Ngosha. Okay, kumbe bwana kule kule kabisa.
Sawa sawa.
Mwadela. Kinehe.
Mara sana.
Ah, basi bwana, unajua tena katika vijiji vya hapa tulivyokuwepo wote sisi ni wageni wa kuhamia.
Sawa sawa.
Lakini wote nyumbani ndo kule kule.
Sawa sawa.
Haya basi, hamna tabu.
Sasa
Akija mimi nitampa taarifa.
Sawa, akija jitahidi kumpa taarifa ili anipigie mambo tuyaweke sawa.
Ah, hamna tabu mjomba wangu. Hiyo imefika.
Sasa mjomba, mimi nikuache kidogo make na nimekuta una kazi kazi mara moja.
Ndiyo bwana, hapa unajua kuna namba niliziandika hivi. Sasa kidogo nakuwa nafanya kuzikumbuka, kama nimezisahau kidogo kichwani kwangu.
Sawa sawa.
Ndo najitahidi kutaka kuzikumbuka ili mradi niweze kuzisave na nimpigie kila wakati huyu mtu napohitaji kuwasiliana naye.
Sasa mjomba, nikuache na kazi kidogo, maana mimi kidogo nakimbia kimbia mara moja hapa.
Hamna tabu mjomba, hapo ujumbe umefika, mimi nitamwambia.
Haya mjomba, shukrani. Mimi naondoka.
Ah, shukrani. Haya mjomba.
Haya, hamna tabu.
Kwa nini kila siku mimi? Ah, yaani kila siku mimi tu. Mbona wenzangu haitokei hivi? Ah, hapa itakuwa kuna kitu hapa. Hapa si bure. Ah, itakuwa kuna kitu hapa.